Karibu sana ndani ya Darajani 1905, siku nyingine, wakati mwingine, mashabiki wa Chelsea tunakutana mara baada ya ukimya wa muda mrefu, haswa katika ngwe hii ni ya kuchambua mechi. Ni muda sana toka FIFA Club World Cup, ni mpaka leo hii ni takriban kama vile wiki tatu hivi, wiki nne hatujawa pamoja, lakini tunarejea leo kwa mara ya kwanza kuchambua mechi ambayo nimetoka kumalizika muda mchache niliyopita kati ya Chelsea dhidi ya Bayer Leverkusen, mchezo wa kirafiki ambao pia ni umepata kama vile kaudhamini fulani hivi. Kwa hiyo ni mchezo ni wa kiurafiki, japo pia kutakuwa kuna kombe ambalo tutakuwa ni tunalishindania, Visit Malta. Ni kama vile tumeshalibeba sasa ili kombe hili sijui ni vipi, lakini tumelibeba kombe hilo, ni kama bonanza. Kwa hiyo tunaweza ni tukasema tumebeba ni ubingwa ni wa bonanza, lakini ndio hivyo tumewafunga Bayer Leverkusen kwa magoli 2-0, magoli yakifungwa na Estevao Willian dakika ya 18, lakini pia goli la pili likifungwa na Joao Pedro dakika za mwisho. Nani Pascal Kabombe na anasema dakika za jioni kabisa ndo Joao Pedro anakuja kufunga goli la pili na kukamilisha ushindi wa magoli 2-0. Nipo na wachambuzi wangu ambao kila mmoja ataweza kuichambua mechi hii kwa namna alivyoitazama na kuchambua matokeo yote ambayo yametokea kwenye mechi hii. Nikianza na Simon Barnabas. Mechi tumeshinda ni 2-0 na moto nimewashwa wa kutosha. Karibu, ni unafikiri mechi nilikuwaje kwa mtazamo wako? Ni umeitazama vipi? Karibu.
Bana, mechi ilikuwa ni nzuri sana. Ukiangalia mechi tumecheza vizuri sana tu, yaani wachezaji walikuwa wanacheza azifu wanajuana kwa kiasi kikubwa sana. Yaani azifu wamekaa kama miezi mitatu miwili au minne wakiwa pamoja. Mechi ilikuwa nzuri, tumeanza kama kawaida tu kama tulikuwa tunacheza msimu ulioisha, na approach yetu ilikuwa ni ile ile.
Okay.
Na labda niende tu kwenye maeneo machache ambayo nimeona tuna upungufu kidogo, ila sio sana. Pindi mpinzani wetu alikuwa anaanza mashambulizi ni kama alikuwa sisi tulikuwa tunafanya ile high end press. Sasa kwa mara ya kwanza nilikuwa naona kama haifanikiwi, nikajiuliza kwamba kwa nini haifanikiwi, tunaenda wachache ama tunaenda au tunaendaje? Lakini kwa mara kadhaa nikaona walikuwa wanaenda mpaka watu wanne, kwa wale jamaa pia walikuwa wanne, muda mwingine wanakuwa mpaka watano. Na maana alikuwa anaenda Tyrique George kipindi cha kwanza, anaenda Estevao, anaenda Liam Delap pamoja na aliyekuwa namba 10 ambaye alikuwa ni Palmer, walikuwa wanaenda pale, lakini walikuwa wafanikiwi. Na nikaja nikashangaa zaidi, wasipofanikiwa wale watu wanne, mpira unakuja kukwamia katikati kwa viungo wawili pamoja na beki moja ambaye imekuwa inverted. Pale ndo mipira mingi ilikuwa inakwamia wapinzani, yani pale ndo ilikuwa tunapora mipira mingi. Kipindi cha kwanza kina Caicedo na kipindi cha pili Darrio walikuwa wanakwamisha mipira pale. Sasa nikajiuliza ilikuwaje watu wanne wanashindwa kuchukua mipira kule juu, inakuja kuchukua na watu wawili au watatu, endapo kama beki mmoja akiwa amekuwa inverted. Baadaye sana nikaja kugundua kwamba the way tunavyo press hatuchagui upande dhaifu wa wale jamaa kwenda kupress, yani kila mtu anaenda kwa kila mmoja, kiasi kwamba wakiondoka tulikuwa tunaacha magepu sehemu ambazo wameondoka. Kwa mfano Palmer akiondoka, ina maana nyuma ya namba 6 wa nani wa namba 8 na namba 6 wa Leverkusen kulikuwa na gap, na wale jamaa walikuwa wanapiga pale mipira wanapitisha pale, ama kama akiondoka Estevao, ina maana yule winga wao alikuwa na track anarudi, akisharudi ina maana anakaa sehemu ambayo ibidi akae beki, kwa kulikuwa na nafasi tunaziacha pale. Kwa ni structure ya kufanya pressing ndo nahisi ndo inabidi tuirekebishe vizuri, press zetu ziwe za uhakika zaidi, kwa maana siku tukikutana na mpinzani ambaye atafanya hivyo, tukienda kupress wakitoka pale itakuwa ni matatizo sana kwetu. Ndio nilichokiona hicho cha kwanza. Kitu cha pili nimekiona, tulikuwa tunacheza mpira lakini kuna muda kama tulikuwa tunaenda tunasema ni transition, yani tukisha nani mpira tulikuwa tunapiga pasi tunaondoka, lakini pia zilikuwa haziendi mpaka goli la mwisho ndo limezaa matunda ile transition yenyewe.
Okay.
Ila hapo sijaweza kuangalia nini hasa, labda game ijayo tukirudia ndo pia itabidi nijikita hapo niangalie kitu gani kilichokuwa kinakwamisha hasa, ama kama kuna mwenzangu pia amegundua kitu gani kilichokwamisha hicho kitu, anaweza akatusaidia hapo kunielezea hapo pia.
Okay, Amani Mustafa, tupatie ni uchambuzi wako haraka haraka kwa sababu tupo wengi leo. Leo timu ya wachambuzi leo, tutakula nyama nyama nyingi sana. Karibu Amani.
Asante sana Mr. Darajani. Mi nadhani kwenye mechi ya leo sikuwa nimebezi sana kwenye namna ya timu inavyocheza kwa sababu hakukuwa na utofauti sana wa namna tunavyotumia, mwalimu anavyotumia kikosi chake, japokuwa kwa leo tulikuwa tunahama kwa shape mbalimbali. Kuna muda tulikuwa tunakaa kama 4-1-4 ambapo Caicedo alikuwa na back deep na Andre Santos, Cole Palmer, Estevao, Tyrique George wanakuwa juu pamoja na Liam Delap kutengeneza pressing ya juu zaidi. Lakini pia ni timu zote mbili hizi ambazo zimekutana, ni timu zote ambazo zina uwezo wa kucheza kuanzia nyuma. Kwa hiyo ndio maana kuna muda fulani ambao ilikuwa na uwezo wa kutufungua zaidi kutoka golini mpaka kuja kuvunja kiungo chetu na kuelekea mbele, lakini all in all overall ilikuwa nzuri. Mi nilibase zaidi kwenye wachezaji kwa maana ya new signings ambazo zimeingia ili kuweza kuona ni kwa namna gani labda pengine wanaweza kuongeza kitu, na nimefurahishwa sana na kiwango cha Estevao. Amekuwa ni winga ambaye ni effective sana kwenye mechi ya leo. Naweza nikasema ndo mchezaji ambaye alikuwa na hatari kubwa sana pale anapo receive mipira, japokuwa mipira mingi sana haikuenda upande wake. Lakini pia nimemwangalia mchezaji ambaye amenikosha sana leo, Darrio Essugo, kiungo huyu ni replacement ya Moi Caicedo. Naweza nikasema ni moja ya viungo ambao kama wakitumika vizuri basi watakuwa moja ya viungo bora zaidi, na pengine kuna baadhi ya mechi tunaweza tukaanza kuona sasa ile double pivot sio tena ya Lavia na Moi Caicedo bali Darrio Essugo pamoja na Moi Caicedo, kwa sababu naona ni kama anaweza kuwa na nguvu kubwa sana ya kuongeza pale katikati ambapo Enzo huwa ana struggle kuja kukava eneo akiwa na Moi Caicedo. Kwa hiyo naweza nikasema ni mchezaji ambaye namna anavyoondoka ni kama aondoki, lakini ndo anatembea. Kwa hiyo amenikosha sana. Lakini pia winga Jamie Bynoe Gittens, huyu kijana naweza nikasema itakuwa ni balaa sana EPL. Yaani EPL nadhani haiko tayari kukutana na wachezaji hawa. Jamie Bynoe Gittens ni winga ambaye hahitaji mambo mengi, yuko very direct. Kuna kitu ambacho Darajani ulisema kwamba kwa Tyrique George tunaona ana kiwango kikubwa, ana kipaji kikubwa, lakini hayuko direct sana kama Alejandro Garnacho. Sasa yule Garnacho uliyemsema kuwa yuko direct, nadhani top yake sasa ndo Bynoe Gittens namna alivyo very direct, yani akipata mpira ni moja kwa moja kwenye box. Kwa hiyo ni winga ambaye anajua kupita mabeki, anajua kutafuta nafasi, anajua kufungua, anajua kuondoka na watu. Kwa hiyo naweza kusema ni performance nzuri alionyesha. Lakini pia Jorrel Hato ambaye kuna muda fulani Maresca tumeona ameanza kumtumia kumuinvert katikati, aliingia kipindi cha pili baada ya kutoka Marc Cucurella, naye ni beki mzuri sana na utulivu, anapiga pasi vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla timu imecheza vizuri sana na ni mechi za pre-season, kwa hiyo sidhani kama inaweza ikatumika nguvu sana kwa haya magepu tunayaona, na imani kocha ataongea nao na yatakuwa cleared, lakini overall mechi ilikuwa nzuri sana. Wachezaji ambao wamekuwa scouted kwenye hili dirisha nadhani ni wachezaji wazuri sana na wameonyesha na uwezo mkubwa sana.
Kocha wa mpira Imidiwe Kabuje, tupatie ni uchambuzi wako hapa, karibu.
Nashukuru sana Mr. Darajani. Nimefurahi kusikia maneno yote ya wachambuzi ambao wameweza kupita na mi pia.
Blaza, subiri kwanza.
Yes.
Wewe na hujafurahi maneno ni ya wachambuzi. Umefurahi leo nimekusifia, nimekuita kocha wa mpira. Hebu
Shida ni kwamba unahitaji tu nisifie wewe, lakini nafikiri tutaongea off mic. Sasa hivi tuzungumzie kwanza ball namna ambavyo ilikuwa.
Sawa, twende.
Kiukweli vitu vingi wameweza kuzungumza ambavyo ni vizuri na ni bora sana ambavyo vimeweza kuonekana siku ya leo, lakini mimi pia kuna vitu vichache ambavyo nimeviona. Kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nakitazamia kwa siku ya leo, namna gani ambavyo Enzo Maresca ataweza kuja na mfumo ambao alikuwa anautumia msimu uliopita au anaweza akabadilika kutoka kule ambako alitoka, lakini kitu ambacho nimekiona hajaweza kubadilika. Kitu ambacho tunaweza kukiona kwake kimebadilika ni aina ya wachezaji tu ambao anaweza kuwa anawatumia, hasa baada ya Mabadiliko ambayo yamefanyika, maingizo machache ambayo yamefanyika kwenye kila idara ambayo Chelsea wapo sasa hivi. Ukiwaangalia Chelsea kwenye idara ya ulinzi, maana yake ni kwamba kwa msimu unapoanza hatutaweza kumuona tena Levi Colwill akiwepo, lakini inawezekana tukamuona pia hapo bwana mdogo Hato au Badiashile ambao wanaweza kuhudumu kwenye hilo eneo. Lakini kwenye idara ya kiungo kama ambavyo amezungumza, bado nitazidi kumuona Moi Caicedo akiweza kucheza, lakini bwana mdogo Essugo ni mchezaji mzuri, isipokuwa sioni kama nafasi yake ikiwepo kwenye kikosi kwa sababu unapomuingiza Essugo pamoja na mtu kama Moi Caicedo, maana yake ni kwamba unasababisha unavunja ile eneo lote la juu, kwa sababu utahitajika labda umweke tena Enzo Fernandez acheze juu au akae bench. Kwa maana hiyo kuna kitu tunakikosa ambacho Enzo Fernandez anakuwa nacho kwa mara nyingi, hasa namna yake ambavyo anaweza kuingia kwenye box na kuweza kuleta madhara. Hivyo sioni kama Essugo anaweza kaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Lakini kitu kingine ambacho nilikuwa nakitazamia, namna gani ambavyo nitamuona Liam Delap akiwa anacheza hasa baada ya kuanza mechi ya leo. Bado simuoni Liam Delap ambaye nilikuwa namtazamia kwa siku kwamba anaweza kuwa na ubora wa kiasi gani. Ana kazi kubwa sana ya kuifanya mbele ya Joao Pedro ambaye anaonekana akiingia kwenye kikosi kuna kitu ambacho anakionyesha. Angalia dakika zake ambazo amepata nafasi ya kucheza, ameingia dakika 64, lakini nafikiri amepiga on target mbili ambazo mojawapo limekuwa bao ambalo ameweza kufunga. Hivyo namuona kabisa Joao Pedro anaendelea kujihakikishia nafasi ya kuwemo kwenye kikosi. Kitu kingine ambacho nilikuwa nakitazamia kwa ukaribu siku ya leo, namna gani ambavyo Estevao pamoja na Cole Palmer wanaweza kuwa wanacheza kwa pamoja. Ukitazama namna ambavyo walikuwa wanacheza hasa kipindi cha kwanza, dakika za mwanzo mwanzo, kulikuwa na mpishano ambao ulikuwa ni mzuri sana kati ya watu wawili. Muda ambao unamuona Palmer yuko pembeni, maana yake ni kwamba Estevao yuko katikati, lakini namna ambavyo wanaweza kufuatana kwenye hatari. Kuna pasi ambayo mtu kama Palmer alimwekea Estevao mara ya kwanza kabisa kabla hajapata hata lile bao, alimwekea kwa nyuma. Yaani ni jinsi gani ambavyo alijua kabisa kwamba nyuma yangu kuna mtu ambaye anaweza kafanya kitu, na ni kweli Estevao akaweza kufanya kitu ambacho kilileta madhara japokuwa halikuwa bao. Kwa hiyo naona kabisa kuna namna ambavyo Chelsea inaweza ikabadilika kupitia kwa Estevao pamoja na Cole Palmer kama wakiweza kuanza pamoja, kwa sababu namna ambavyo timu inaweza kapiga zile pasi ndefu kufanya transition kwa haraka, na Estevao ameonekana ni mzuri zaidi kuweza kukimbia kwenye nafasi na kuleta madhara. Moja ya vitu ambavyo nimeweza kuvitazamia ni hivyo, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nakitazamia leo ni namna gani Enzo Maresca anaweza akawa anaweza kuswitch mifumo mbalimbali kuelekea kwenye msimu ambao unaanza wa 2025 2026.
Okay, sawa sawa. Hafizi Nacho, karibu tupatie madini yako kiongozi.
Asante sana. Mimi kabla sijaanza kuangazia juu ya hawa wachezaji wapya ambao wameparticipate kwenye mchezo wa leo, nafikiri kwa waliokuwepo performance zimeendelea kuwa zile zile ambazo zilikuwa tangia msimu ulioisha. Nafikiri leo kuna namna umemwona Tyrique George, confidence ya hali ya juu, kuna namna anafanya passing kwenye maeneo ya mwisho. Kuna mpira fulani aliuinua, nafikiri tu ulikosa umaliziaji mzuri, ila ana improvement zinaonekana na anaonekana kuzoea maisha ya timu ya wakubwa. Ila kwenye eneo lingine nafikiri tumemwangalia Josh Acheampong yule ambaye alidabo katikati pale pamoja na Trevor Chalobah kwenye kipindi cha kwanza. Nafikiri nimeona confidence yake. Pia nilikuwa kuna swali moja nilikuwa najiuliza, wachezaji wengi wanahusishwa kuondoka kwenye klabu, labda wengine waende kwa mkopo wakapate experience na vitu kama hivyo, lakini Aaron Anselmino hatuoni akihusishwa kuondoka kwenda popote, na najiuliza kwa sababu gani bado anawekwa, ila nafikiri dakika kadhaa alizowekwa unamuona kabisa confidence anayo akiwa na mpira, namna anavyopass, namna anavyojiposition, nafikiri ni eneo zuri. Ila jambo jingine nafikiri Joao Pedro ameendelea kuonyesha nini kitupeleka Chelsea Brighton kwenda kutoa zile pesa kumfuatilia na tuweze kumsajili. Nafikiri on target mbili kama alivyosema Imidiwe hapo, on target moja imekuwa goli na positioning yake, angalia pasi anatoa yule na nafikiri alikuwa Samuel Rak-Sakyi kama nitakuwa sijakosea, pasi nzuri V Amejiposition vizuri. Striker kumkuta kwenye maeneo kama yale ni mara chache, ila Joao Pedro amenusa kwamba hii pasi watu wanaenda mbele, mimi ni delay kidogo nitakutana nayo hapa. Katuliza vizuri, hakuna pressure juu ya mpira, amescore goli zuri kabisa. Ila nafikiri eneo lingine tumeona backup ya Caicedo, Darrio Essugo kwa namna ambavyo ameweza kuoperate. Mimi ni mmoja ya mashabiki wakubwa sana kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la kiungo cha chini kwa maana defensive midfielder. Anaikubali kazi ya Caicedo na nafikiri wengi huku tunafurahishwa nayo, ila pia Darrio Essugo naye ameonyesha ni kitu gani ambacho kimetufanya Chelsea kwenda Las Palmas, kwenda Sporting Lisbon kumfuatilia kijana huyu. Ila eneo lingine nafikiri mimi mtu ambaye nilikuwa namsubiri kwa hamu zaidi ni Jorrel Hato, kwa sababu kwenye kipindi kilichopita tulimuongelea zaidi.
Sahihi.
Amecheza dakika 45 ambazo amezipata kwenye kipindi cha pili. Passing accuracy nafikiri 88%, mipira yake mirefu nafikiri yote ameipiga ikafika. Tackling alizofanya zote zimefanikiwa, ground duels kwa maana ya mipambano ya chini ile amewin yote. Nafikiri dakika chache na ameonyesha ni kitu gani ambacho yeye yuko nacho. Ila mwisho kabisa nimuongelee bwana mdogo Brazilian magician huyu bwana Estevao Willian. Amekuwa na game nzuri sana leo na nafikiri watu wengi wamefurahi. Bao alilofunga huenda halijawa surprise wengi kwa namna ya ufungaji wake, ila namna confidence aliyokuwa nayo tokea dakika ya kwanza. Amechezeshwa winga ya kushoto kule, kuna muda winga ya kulia kule alikuwa anapishana na Cole Palmer, na baadaye Palmer anaondoka uwanjani, dogo anaingia kucheza nambari 10 pale. Mnaona mambo ambayo anayafanya. Amemiss chance kama mbili ambazo huenda angekuwa na utulivu tungeongelea hat-trick leo ya bwana mdogo, ila sio mbaya sana, ameanza vizuri na nafikiri sisi kama mashabiki wa Chelsea tumempokea na tunaendelea kumwombea asikutane na changamoto za majeraha, maana huyu ndo amekuwa adui mkubwa sana wa wachezaji. Saizi tunalia na Levi Colwill ambaye alikuwa sio mtu wa kukutana na hizi issue, ila ndo hivyo mambo mengine yanakuwa hayaepukiki. Ila Estevao Willian amekuwa na mchezo mzuri sana. Mwisho kabisa nimalizie na uwepo wa Caicedo ndani ya timu yetu, nafikiri ni sio jambo jipya. Angalia pia composure ambayo alikuwa nayo goalkeeper Philip Jorgensen, sio jambo jipya pia, kwa sababu kwenye Conference League kule tumemwona msimu uliopita ametupeleka na mpaka finali tumeweza kubeba kile kikombe. Ila kwa mchezo wa leo nafikiri yalikuwa hayo.
Kwa mchezo wa leo nafikiri alikuwa hayo. Sasa kwa sababu leo tupo wengi, nafikiri tuende kwa session hii. Tunatoa rating. Tunatoa rating kwa kila mmoja. Nitataja jina ni la mchezaji kwa waliocheza kwenye mechi ya leo, alafu then utatoa ni alama za vile ambavyo nimemtazama mchezaji huyo kwenye mechi ya leo. Tunaanza na golikipa Philip Jorgensen. Amani Mustafa, ni unampatia ngapi chini ya 10 Philip Jorgensen?
Philip nampa 8 ya 10.
Unampa 8 ya 10. Hafizi Nacho, Philip tunampa ngapi leo?
Huyu nitaenda naye pia 8 ya 10.
8 ya 10. Simon tunampa ngapi?
Philip 8 hiyo hiyo.
8 hiyo hiyo. Imidiwe
Hajakutana na hatari nyingi, nampa 7.
7. Wewe ndio umekuwa ni peke yako. Okay, tunaenda na Malo Gusto. Naanza na Imidiwe. Malo Gusto tunampa ngapi?
Augusto nampa 8.
Unampa 8. Simon, Malo Gusto
Nampa 10 kwa leo.
10 kwa leo. Hafizi Nacho tunampa ngapi?
Huyu mi nitampa naye 8 ya 10.
8 ya 10. Amani Mustafa tunampa ngapi?
Malo mi nitampa 7.
Utampa 7. Okay. Malo binafsi au mimi siruhusiwi? Eti jamani ni mtanipiga?
Mjumbe pia na voti.
Acha kwanza nisivote. Sema huyu sasa, huyu binafsi ngoja. Josh ni Acheampong, ni Simon ni unampa ngapi?
Josh nampa 9.
Josh unampa 9. Amani Josh tunampa ngapi?
Josh nampa 9, well composed kabisa leo.
Haya, twende Nacho tunampa ngapi Josh?
Huyu naye nitatembea naye 8 ya 10.
8 ya 10. Imidiwe tunampa ngapi dogo?
8 ya 10.
Mimi sasa huu nampa 10 ya 10 kwa sababu nilipenda au ndo siruhusi kuchambua. Lakini nyinyi si mmechambua jamani.
Jipe bwana, jipe kidogo.
Mimi ni binafsi nilipenda sana ni namna ni alivyocover, ni kucheza kwenye nafasi ya center back. Alisema ni vizuri sana na kina Trevor pamoja na Malo Gusto, na ni kama vile ni alikuwa beki kiongozi, ndo beki wa mwisho. Kwa hiyo nilipenda sana ni namna ni alivyomiliki mchezo na namna alivyoweza kuutawala. Yani alikuwa ni anacheza katikati, lakini ni kama vile ni beki mzoefu. Yani ni ukimwangalia ni utasema kama vile Thiago Silva fulani hivi au Tosin fulani hivi, lakini mimi binafsi mimi dogo amenifurahisha sana leo. Ni vile tu wengi tulikuwa tunawatazama ni hawa ni wachezaji wapi ambao wapo kikosini, lakini binafsi Josh Acheampong leo ni amewasha sana. Tunaenda nina Chalobah. Chalobah tunampa ngapi? Ninacho
7 ya 10.
7 ya 10. Amani tunampa ngapi Chalobah?
Trevor nampa 8 ya 10.
8 ya 10. Imidiwe tunampa ngapi kijana?
Trevor nampa 7.
Unampa 7. Haya, Simon tunampa ngapi kijana?
7.5.
Unampa 5?
7.5.
7.5.
Eh,
Sawa, twende. Cucurella tunampatia ngapi Cucurella? Amani tunampatia ngapi?
Mi naenda na 7 kwa Cucurella.
7 kwa Cucurella. Hafizi tunaenda na ngapi kwa jamaa?
7 pia.
7 pia. Imidiwe tunaenda na ngapi hapa?
8.
Na 8. Haya, twende. Simon tunampa ngapi kijana?
jamaa nampa 7.
Oh, unampa 7. Okay, haraka haraka tunaenda kwa Andre Santos. Andre Santos nafikiri ni ameweza kukava vizuri nafasi ya Enzo. Haya, tunaenda na Nacho. Tunampa ngapi Andre Santos?
Sa
Ngapi? Nacho.
Andre Santos kanifurahisha sana leo.
Tunampa ngapi?
8 ya 10, 8 ya 10.
8 ya 10. Amani
Nampa 8 ya 10.
Same same, nampa 8 ya 10 pia Andre Santos. Ameongeza ujasiri sasa hivi hana hofu.
au sio? Simon tunampa ngapi ya Andre Santos?
Kwanza ukisema kukava nafasi ya Enzo, yani kwa energy ambayo anaitoa katikati ya kiwanja nahisi anamzidi Enzo, lakini ile kufika kwenye box nahisi Enzo yuko juu. Kwa kukava nafasi ya Enzo sidhani kama
Hapo. Yani hapo sasa yani hapo ni utataka nitubishane hapa kijana. Nitanyanyuka kwenye kiti nije nikupige na chupa ya maji mdogo wangu.
sawa, bado nampa 8.
Yani blaza ni kama vile, afu hii nimeshakutana nayo kwa watu kadhaa kadhaa. Ni kama vile nimnamchukulia poa Enzo au jamani ni
Atumchukulii poa, ila nimesema tu the way energy ambayo anaiofa, yani the way anapopora mipira, anapokaba, anaposukumana na watu, anamzidi Enzo. Ndio nachosemea mimi.
Yeah, ni kweli anakava eneo kwa haraka sana tofauti na Enzo, lakini output yake kwenda mbele sio kubwa sana kama Enzo.
Yeah,
asante.
kama Enzo ndio nilichokisemea.
Sasa hapo ni Amani ni Mustafa ni ulichokifanya ni kama vile ni ngumi ni ya duniani nimejaribu ni kuivalisha glove. Kwa hiyo kidogo poa poa. Basi yani ningeishia katikati, ningenyanyuka na fimbo hapa nikatembeza kwa wote. Sitaki mchezo kabisa. Tumemaliza wote ni kutoa kwa Andre Santos eh? Na kuna mtu
Yeah.
Mimi.
Bado imidiwe.
aimidiwe. Kocha la mpira, twende hapo.
Blaza, kwanza tusimkosee heshima Enzo.
Asante.
Huyu bwana mdogo kwangu mimi leo nampa 7 tu.
Saba tu. Haya, sawa blaza. Twende. Moises Caicedo, best player. Tunampa ngapi naye?
Kulingana na muda aliocheza mimi nampa 7.
Ni unampa 7. Nacho tunampa ngapi Caicedo?
Caicedo nampa 8 ya 10.
8 ya 10. Amani tunampa ngapi?
Caicedo mi nampa 7 ya 10.
Unampa 7. Simoni?
Nampa 8 Caicedo.
8. Tyrique George, twende kwa Tyrique George kwanza. Tyrique George ni tunampa ngapi? Simon.
7 bwana mdogo nampa 7.
Amani?
Tyrique nampa 7 pia.
7 pia. Hafizi?
7 pia.
Imidiwe?
7.
Mimi nampa 5. Mimi nampa 5 binafsi jamani. Bado
Sawa.
Unamuonea sana Dogo.
yaani kwa sababu ni tumeshinda.
Dogo ameongeza confidence, wewe mwenyewe si umeona?
Hakuna lolote bana. Acheni siasa huko. Nye mnatuletea siasa.
Si tumepata kitu kipya, ndio maana unamsahau bwana mdogo.
Hakuna bana wewe, hamna lolote. Anatuzingua tu. Haya, tunaenda na Cole Palmer. Cole Palmer tunampa ngapi? Tunaanza na Simon. Tuna kama vile dakika 10 hivi zimesalia hapo.
Palmer leo bana namuonea aibu yangu ndio nipe 7.
Amani tunampa ngapi?
Palmer mwenyewe acha nimpe tu 7. Kijana leo alienda kunyosha nyosha miguu, si unajua.
Hafizi tunampa ngapi?
Huyu mimi nampa 8 ya 10.
Unampa 8 ya 10. Imidiwe ni tunampa ngapi jamaa? Imidiwe?
Yes.
Ni tunampa ngapi Cole Palmer?
Kwangu mimi Cole Palmer ana 8.
Ana 8. Kwa hiyo yani kuna watu kabisa nilitaka nikutoa ni pointi nyingi kwa Tyrique George na alafu then ni mnamkadia Cole Palmer, au sio? Ni vijana nyinyi na kuchapa viboko. Okay, tunaenda kwa Estevao. Ni Estevao ni tunampa ngapi? Ni ama ni Mustafa?
Estevao nampa 9. Kama ange nandi vizuri zile nafasi ningempa 10 ya 10.
10 ya 10. Okay, kwa hiyo ni tunampa 9, si ndio? Hafizi?
9 ya.
Mimi nafikiri ndo mchezaji wangu bora leo, huyu mimi nampa zote 10.
Haya, Imidiwe
9.
9. Simoni
Dogo nampa 9. Si 9.5, 9.5.
9.5. Haya, okay. Tunamalizia na Liam Delap.
Mbona unamwacha Gittens?
Ni Gittens sasa ni blaza ni mbona kama vile
Yeah, Bynoe Gittens.
Ehe.
Kina James.
Ni twende kwanza ni kwa Delap. Delap tunampa ngapi? Amani.
Delap mi nampa 8.
Wewe unampa 8. He. Simoni tunampa ngapi?
Bana Delap nampa 5 kwa sababu yeye jamaa, yaani nitoe maelezo kidogo kwa nini 5.
Haya, twende.
Yaani
Imidiwe tunampa ngapi Delap?
Moja ya flop kubwa siku ya leo kutoka Chelsea ni Liam Delap. 5.
5. Hafizi tunampa ngapi?
Mi nampa 4 kabisa, hajafikisha hata nusu ya kile ambacho tunakitarajia.
Kijana akacheza jamani.
Mi nampa 4.
Sawa, sasa kwa hawa ni wasabu sasa hakuna taja nini ya maelezo kwa sababu hapa tumebakia kama vile na dakika 5 tu. Tunaenda ni haraka haraka ili ni tukamilishe kwa sababu pia sababu wamecheza wengi. Sasa hapa tukisema tutoe rating hapa na maelezo ni yakiwa mengi, ngoma nitaishia katikati. Ni tunaanza na Amani, tunafuata na Simon, alafu tunakuja na Fizi, tunakuja na Imidiwe, sawa?
Sawa.
Sio mpaka niwataje majina sasa hapo. Tunaanza na Tosin. Tosin ni Adarabioyo. Twende Amani.
Tosin nampa 6 tu.
Simoni,
mimi nampa 7.
Imidiwe,
6.
Nacho,
7 we.
Pedro Neto tunampatia ngapi?
7.
7.
6.
7 pia.
6. 6 na 7 hapo nimezisikia. Sasa hii ngoma hii Ili twende vizuri. Nafikiri tukienda hivi tutakuwa tunaenda kiholela holela, kama vile tutakuwa ni hatujatendea haki. Twende kwa Gittens hapa, hebu tupate dakika kama vile sekunde 30 hivi ni za kumzungumzia kila mtu. Gittens tumemwonaje? Naona wengi nimewazungumzia kina Jorrel Hato pamoja na Essugo. Gittens, naanza na Nacho. Hebu ni una sekunde 30, tupatie ni mtazamo wako kuhusu jamaa.
Nafikiri mmoja wa wenzangu hapa walimuongelea Gittens, very direct, ana dribble, mambo yanafanikiwa, anajaribu kushoot. Nafikiri mara nyingi amekuwa akitafuta engo kwenye box la mpinzani, na unamuona namna ambavyo energy anaiweka na turning zile, na anasaidia wenzake kwa kuwatengenezea nafasi. Nafikiri kwa leo amekuwa na mchezo mzuri kwa dakika kadhaa ambazo alizipata.
Okay, sawa sawa. Kabuje, tunamwonaje Gittens? Kabuje?
Naam.
Tunamwonaje Gittens?
Kwangu mimi kitu cha kwanza ambacho nakitazama kwa Gittens ni namna gani ambavyo anaweza kuifanya safu ya ulinzi ya timu pinzani iweze kuwa separated. Kwa nini nasema anaifanya iwe separated? Maana yake yeye anacheza kwenye mstari zaidi, anaposogea pembeni, maana yake ataanza zile half space kati ya mlinzi wa kati na mlinzi wa pembeni kuwa nafasi kubwa ambayo inamfanya aidha kiungo au mlinzi wa pembeni kuweza kupenya kwenye nafasi. Kwa maana hiyo namwangalia kama ni mtu ambaye ana effect kubwa sana kwenye idara ya ulinzi ya timu pinzani. Moja kwa moja naamini ni bonge la player kwa siku ya leo, nampa 6 kwa sababu amecheza dakika chache kwenye mchezo wa leo, lakini na imani kwamba ni moja ya wachezaji ambao wanaenda kuwa bonge moja la wachezaji ndani ya Chelsea.
Simon, tunamwonaje Gittens?
Ile ni swala nimemuona, nilikuwa najisemea kama Doku anawasumbua watu vile na watu wanamuona Doku kama ni msumbufu, nahisi Gittens atakuwa ni msumbufu zaidi ya mara 10 zaidi ya Doku. Nimemuona kwenye engo moja, nategemea kumuona kwenye engo nyingine. Nimemuona pale anapopata spaces, kwa sababu leo timu zilikuwa zinafunguka, spaces zinapatikana. Natamani nimuone endapo timu ikiwa nyuma ana uwezo gani. Nahisi hapo nani nitakuwa kwenye position nzuri ya kumzungumzia vizuri zaidi.
Okay.
Kwa mchezo wa leo nitampa 7 ya 10.
7 ya 10. Amani, tunamwonaje ni Gittens?
Jamie Bynoe-Gittens kwa mimi ninavyomuona, kwa nilivyomwangalia kwa hizi dakika chache, naweza nikasema ni mchezaji ambaye ndo aina ya mchezaji ambaye Enzo Maresca alikuwa anamtaka. Very direct kwenye 1v1, mchezaji ambaye ana uwezo wa kupiga, mchezaji mwenye kutumia akili nyingi sana kudrive ndani kwenye box, mwenye uwezo wa kudribble, wa kupiga pasi, wa kuona wenzake, attributes zote hizo amezibeba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa dakika chache tu ameonyesha spidi kubwa sana na uwezo mkubwa wa kuwafanya mabeki muda wote wawe macho on. Kwa hiyo hata kwa credit ningempa 9 kabisa.
9 kabisa. Okay, nafikiri tutaendelea kupata nafasi ya kuwachambua wengine. Kwa leo time nimetuacha sana na ni kama vile mambo yamekuwa mengi, tukisema tuchambue hapo kwa ukubwa hatutomaliza sasa hivi, tutakesha kwa sababu kila mtu ni ana mtazamo wake na kila mtu ni ana uchambuzi wake kuhusu kikosi na wachezaji ambao walivyo perform katika mchezo wa leo. Tukutane katika mechi ijayo dhidi ya AC Milan katika mchezo ni utakaochezwa kwenye dimba hili hili la Stamford Bridge Darajani, siku ya tarehe 10 Agosti, majira ni ya saa 11 mechi ndio itaanza. Kwa hiyo hapo nitakamilika kama vile kwenye saa 1 hivi. Tutakuja na uchambuzi pia kuweza kukuletea yale yote ambayo yametokea katika mchezo huo dhidi ya AC Milan. Mchezo mwingine ni wa kirafiki ambao pia ndio utakuwa ndio mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki kabla ya kuingia kwenye ligi kuu na mchezo dhidi ya Crystal Palace. Asante sana, karibu sana ndani ya Darajani 1905. Hakikisha ni unatufollow, hakikisha pia ni una subscribe kwenye podcast hii ya kwanza ya Chelsea kwa lugha adhimu sana ya Kiswahili. Hapa ni Darajani 1905 na hiki ni kijiwe cha mashabiki wa Chelsea duniani kote ambao wanazungumza Kiswahili fasaha, Kiswahili lugha iliyotukuka. Karibu sana na tutakutana wakati ujao. Mimi ni Barnabas Kwekisa, jina maarufu kama Mr. Darajani, lakini pia nilikuwa na wachambuzi wangu Amani Mustafa, alikuwepo Hafizi Nacho, kocha wa mpira Himidiwe Kabuje na Simon Barnabas. Asante sana, karibu sana, tukutane wakati ujao.